إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، خطبتنا اليوم أقوال علماء الشافعية في المأتم. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo insha Allah biidhnillahi alkarim inazungumzia kichwa cha habari aqwalu ulama ash-shafi'iyya, kauli za wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya fil ma'tam, katika matanga. Kama tulivyoahidi katika khutba iliyopita kuwa tutaelezea kuwa aqwali hizo, kauli hizo za wanachuoni wa madhhabu Shafi'iyya kuhusiana swala zima la matanga. Alqaulu alawwal, kauli ya mwanzo ni kauli ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na yeye ndio thalithul a'imma min a'immati al-arba'a, na yeye ndio imamu watatu katika wale maimamu wanne, na yeye ndiyo muasisi wa madhhabi ya Shafi'iyya. Yaqulu rahimahullahu ta'ala: wa akrahu al-ma'tam wa hiya al-jama'a wa in lam yakun lahum buka fa inna dhalika yujaddidu al-huzn wa yukallifu al-mu'na ma ma'a madha fihi min al-athar. Intaha min al-umm fi al-mujallad al-awwal صفحة 18 و300. Anasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Abu Abdullah, katika kitabu chake Al-Umm, kitabu ambacho ni kikubwa sana katika madhhabi ya Shafi'iyya, katika juzuu ya kwanza karatasi 318, na analazimika kutaja kitabu na mujalladi nyingine na karatasi, ili kwa yule ambaye mwenye kutaka haki na mwenye kutaka kujua mambo haya arejee katika vitabu hivyo, wala sizungumzi chochote kutoka katika mfuko wangu. Anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Al-Umm ambacho kiko katika mujalladi 5 au volume 5, hutegemea na ile chapa ya mtu aliponunua. Anasema wakrahu al-ma'tam, nachukia matanga, wa hiya al-jamaa, nalo hiyo matanga au hayo matanga ni kundi, wa in lam yakul lahum buka, hata kama itakuwa kundi hilo halina kwa wao kulia, hakuna kilio ndani yake, lakini mimi jambo hilo nalichukia. Wal karaha inda salaf bimaana at-tahrim, na kuchukia mbele ya salafu salih maana yake ni jambo la haram katika ukaraha wake. Asema mimi nachukia jambo hilo, na ni kundi, hata kama kundi hilo limekaa ndani yake hakuna kilio, lakini jambo hilo nalichukia. Kwa nini? Fa inna dhalika yujaddidu alhuzn, hakika ya jambo hilo linarejesha upya ile huzuni ya watu waliokuwa nayo katika ule msiba. Kwa ndio jambo ambalo mimi silipendelei na nilichukia jambo hilo. Kadhalika akasema wayukallifu almu'na, jambo la matanga linakalifisha na kutia shida katika gharama, gharama zinaongezeka, Maiti ana madeni lakini halipii, watu wanakwenda kutafuta wali au kutafuta mchele watu wapike, kutia magharama katika msiba, msiba juu ya msiba. Kwa jambo hilo linazidisha gharama. Ma madha fihi min al-athar, pamoja na yale yaliyotangulia kupita ndani ya jambo hilo kuhusiana na athar. Anakusudia ile athari ya Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ambayo tulisoma katika hutuba iliyotangulia. Kunna na'uddu al-ijtima', ilikuwa tukihesabu mkusanyiko baada ya mtu kufariki kwa watu wa maiti na kufanya chakula, minan niyaha, ni katika maombelezo. Kwa yasema jambo hili ni jambo ambalo mimi nalichukia wala halina kufaa kokote katika jambo hili. Na hii ni kauli ya mwanzo ya al-Imam Shafi'i ambaye yeye ndiye mwenye madhehebu yake, anasema jambo hili katika ujambo amekwenda katika kauli ya karaha, bali wengine wakaenda katika kauli ya taharimu, haramu wake, bali wengine wakaenda kuwa ni bid'a kama tutakavyoona. Alqaulu athani, kauli ya pili ni kauli ya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yaqulu al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala: wa amma islahu ahli al-mayyit ta'aman wa jam'uhum an-nas alayhi falam yunqal fihi shay wa huwa bid'atun ghayru mustahabba. Intaha min rawdati at-talibin fi mujallad ath-thani safha 45 wa 100. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Abu Zakaria, na wingi wetu tunamjua al-Imam an-Nawawi, awamu muslimin, wingi katika Waislamu wanamfahamu al-Imam an-Nawawi. Huyu ndio yule ambaye ametunga kitabu Riyadhus Salihin na vitabu vingine. Anasema katika kitabu chake Rawdatut Talibin juzuu ya pili karatasi 145, ana haya ya kusema kuhusiana na swala la matanga na kufanya chakula. Wa amma islah ahli almayyit ta'aman, ama kufanya watu waliofiliwa, watu wa maiti wakafanya chakula, wa jam'uhum an-nas alayhi, na wakawakusanya watu katika jambo hilo la chakula. Anasema falam yuqal fihi shay'un, hakuna jambo lolote ndani yake lilonukuliwa la usahihi, bali zote ni mambo ambayo yamezuka, ni mambo ambayo hayako. Kisha akasema wa huwa bid'atun ghairu mustahabba, kisha jambo hilo ni uzushi wala si jambo lenye kupendekezwa. Huyu ni al-Imam an-Nawawi katika mashekhe wakubwa na maimamu wakubwa katika madhhabi ya Shafi'ia. Kadhalika si Wahabi, na yeye anasema kwa jambo hili ni bid'a. Je, al-Imam an-Nawawi naye ni Wahabi? Kwa sababu baadhi ya Waislamu na baadhi ya mashekhe ubwabwa wanadai kuwa hawa wenye kupinga matanga au hitma huwa ni mawahabi peke yake. La, huyu ni Imamu Nawawi. Naye je ni Wahabi? Je, na yeye anapinga matanga ni Wahabi? Bali yeye ameweka saraha, ameweka wazi kwa jambo hilo ni uzushi, sarahatan, wazi kabisa ameweka kwa jambo hilo ni uzushi. Kwa hiyo si kila mwenye kupinga kuwa masuala ya matanga ni Wahabi, na yoyote ambaye atakayekwambia kuwa nyinyi mnapinga matanga ni mawahabi, muulize ni Imamu Nawawi ni Wahabi, muulize ni Imamu Shafi ni Wahabi. Nyinyi mwapinga matanga? La, bali ni nyinyi maimamu wenu na mashehe wenu wa madhhabi ya Shafiia ndio wenye kupinga jambo hilo. Kwa hiyo kigawanyo hichi, tilka idhan qismatun dhiza, ni mgawanyo wa dhulma kwa yule mwenye kupinga katika madhhabi ya Shafiia haitwi Wahabi. Ndio maana sisi kila siku tuambia leteni definition, taarifu ambayo ni jami imani, definition ambayo yenye kuenea wote Wahabi ni nani, na wenye kuzuia taarifu hiyo asiyekuwa Wahabi asiingie huko. Ukisema mawahabi wanapinga matanga, Wahabi wa kwanza atakuwa ni Imam Shafi, Wahabi wa pili atakuwa ni Imam Nawawi katika Rawdatul Talibin. Si umeelewa ndugu zangu Waislamu? Msidanganywe wala msitoe propaganda mkazuiliwa katika haki na katika kheri, mkaambiwa vijana wale msiwasikilize wanapotoa watu, bali wao ndio wenye kupotoa watu, kwa sababu hivi ni vitabu vyao ambao utavisoma. Ndio maana sisi tutapendelea kutumia akwali za Ash-Shafi'iyya, wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya, ili tusije kuitwa kuwa ni mawahabi. Sijamtaja Sheikh Albani hapa, sijamtaja Sheikh Al-Uthaymeen hapa, wala sijamtaja Sheikh Ibn Baz hapa, wala Sheikh Fauzan, wala wala wala, bali nimetaja wanachuoni wa kuruni wa karne nyingi zilizopita, tena wenye kukubalika katika madhhabi ya Shafi'iyya. Huenda akasema msemaji, madha nasna ba'da ad-dafni, tutafanya nini sisi baada ya kushakuzika? Kwa sababu haya ni maneno ambayo yako katika jamii. Ina maana tuzike tu kama ng'ombe, tuzike tu kama punda, tuzike tutondoke, sio tusikae sisi kwa ajili ya maiti wetu. Maneno haya yanazungumza katika jamii.
Je, sasa tufanye nini baada ya kuzika? Yujibu kalimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, anakujibu wewe alimamu Nawawi, shekhe wako katika madhehebu yako, anasema maneno haya katika Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab fi al-Mujallad al-Khamis sahfa 6 wa 300. Anasema al-Imam an-Nawawi katika Al-Majmu' ambao ni juzuu ya 5 karatasi 306, maneno haya ambayo wewe unaeneza katika jamii, yeye anajibu hivi: amma al-julus lit-ta'ziya fanassa ash-Shafi'i wal-musannif wa sa'iru al-ashab ala karahatihi qalu yanbaghi an yansarifu fi hawaijihim fa in sadafahum azzahu wala farqa bayna ar-rijali wan-nisa fi karahati al-julus laha. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema al-Imam an-Nawawi, amma al-julus lit-ta'ziya, ama kukaa na kuketi kwa ajili ya kusubiri mkono wa pole, kufanya matanga, fanassa ash-Shafi'i, ametaja al-Imam ash-Shafi'i, kadhalika wal-musannifu, anamkusudia al-Imam Abu Ishaq ash-Shirazi kwa sababu yeye ndo aliandika kitabu hichi, yeye al-Imam an-Nawawi akaja kusherehesha. Kwa anasema amesema al-Imam an-Nawawi, kadhalika al-Imam Abu Ishaq ash-Shirazi ash-Shafi'i katika kitabu chake hichi, kadhalika wasairu al-ashab, na wengineo katika ashabu Shafi'iyya, ala karahatihi, wamekwenda juu ya msimamo ya ukaraha wake jambo hili la matanga. Qalu, wakasema jawabu lako, yambaghi, inatakikana, an yansarifu, waondoke baada ya kushazika, fi hawaijihim, waende katika haja zao za maisha yao, waende katika kazi zao, warudi katika maisha yao ya kawaida, wala wasikae sehemu yoyote. Fa in sadafahu, akisadifiana nao, akikutana nao bila ya kutarajia, mathalan fi shawari, fi turuqat, katika njia, fi alqura, katika vijiji, au katika sehemu nyingine, fi aswaq, katika masoko, akakutana nao, azahum, atawapa mkono wa pole, atawapa ta'zia popote atakapokutana nao. Wala farqa baina ar-rijali wan-nisa, wala hakuna tofauti katika jambo hilo baina wanaume na wanawake, fi karahati aljulusi laha, katika ukaraha wa kukaa na kuketi jambo la matanga, hakuna tofauti, si wanawake si wanaume, wote wataondoka. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusidanganywe, haya mambo ni mambo ambayo hayako katika Uislamu. Alislam bari min hadhihi al-ashya, Uislamu uko mbali na mambo haya, wala Uislamu haujui jambo hili. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajateremsha katika hoja zake jambo la matanga, bali ni uzushi. Al-arba'iniyya, si masuala ya 40, si masuala ya ma'ata matanga na masuala sijui khitmatul Quran, yote ni mambo ambayo dukhilat fi mujtama'i almuslimin, yameingizwa katika jamii ya Kiislamu na Uislamu hauko katika mambo hayo. Kwa hiyo Uislamu kuwa makini, kuwa macho, wala usidanganywe na hawa watu ambao wenye kuzungumza masuala bila elimu, bila dalili yoyote. Sisi tangu tuanze hotuba hizi tutakutajia kitabu, tutakutajia karatasi, tutakutajia imamu alizungumza maneno hayo. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، mwisho kabisa tumalizia khutba yetu kwa maneno ya Imam. Qala Sheikh al-Faqih al-Azhari al-Misri al-Imam Muhammad az-Zuhri al-Ghamrani, anasema al-Imam al-Ghamrawi ambaye mwenye kitabu As-Siraj al-Wahhaj fi sharh matn al-Minhaj, min fuqaha ash-Shafi'iyya fi al-qarn al-madi, ni mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya katika karne iliyotangulia, ni mmoja pia katika wanachuoni wakubwa katika chuo cha Azhar ilikuwa katika karne ya 13, fi al-qarn thalith ashar. Yeye ana juhudi kubwa katika Uislamu na katika kuifanyia khidma ilmu, kadhalika lahu shuruhun li ba'd kutub ash-Shafi'iyya, ana vitabu vingi amesherehesha vya madhhabi ya Shafi'iyya, mithli mfano hichi As-Siraj al-Wahhaj fi sharh matn al-Minhaj, inapatikana hata mwetu humu katika vitabu, watu wengi wako nacho kitabu hichi. Asherehesha kitabu Minhaj at-Talibin cha al-Imam an-Nawawi, kadhalika amesherehesha kitabu Anwaru as-Salik ani sharh Umdat as-Salik wa Uddat an-Nasik cha al-Imam Ibn an-Naqib amesherehesha mwanachuoni huyu. Huyu ni mwanachuoni mkubwa maarufu ambaye watu wote wanamfahamu, ambao wale talabatul ilmi ash-Shafi'iyya na wengineo wanamjua. Anasema katika kitabu hichi As-Siraj al-Wahhaj fi sharh matn al-Minhaj fi sahfi 27 wa 100, katika karatasi ya 127 anazungumza na maneno haya amenukuu Sheikh Abdallah Saleh Farsi hata katika kitabu chake Al-Bid'a amenukuu maneno haya. Anasema wa amma islah ahli al-mayyit ta'aman wa jam'u an-nas alayhi fabid'atun tu'addu min an-niyaha. Anasema al-Imam kuwa wa amma islah ahli al-mayyit ta'aman, ama kufanya chakula watu wa maiti wafiwa wakatengeneza chakula kwa ajili ya matanga, wa jam'u an-nas alayhi, na wakawakusanya watu katika jambo hilo la chakula, fabid'atu nusushi. Huyu ni mwanachuoni wa madhhabi ya Shafi'ia, anasema fabid'atu ni uzushi, wala si wahabi, kwa sababu nyinyi mwahabi kila kitu ni bid'a. Huyu ni mwanachuoni wenu tegemezi katika madhhabi ya Shafi'ia fi alqarni thalith ashara, anasema fabid'atu ni uzushi, tena tuaddu minan niyaha, inahesabika jambo hilo la kufanya matanga na watu wakala ni katika kuomboleza, na kuomboleza imeharamishwa katika Uislamu, katika hadithi ambayo tumeisoma ya Jarir ibn Abdullah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini na dini yetu, tusiiuze dini yetu kwa matapeli, kwa watu ambao wanataka kufikia katika malengo yao, kuwaharibu watu CV zao, hali ya kuwa wenye wao hawajapitia katika vitabu vyao, katika vitabu ambavyo vyenye kutegemewa katika madhhabi ya Shafi'ia. Na tutakuja kuona insha Allah Taala katika hutuba ya mwisho kuhusiana, bado kuna kauli nyingine. Hii ni kauli ya nne ya mwanachuoni wa nne katika madhhabi ya Shafi'ia. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.